Lisipokuwa ndani halijabarikiwa, hilo litakuwa ni putila. Putila mnaijua? Ingieni ndani, kuna hata wako ndani bado. Nyinyi ambao hamuingii ndani mnatuchelewesha. Bwana asifiwe. Sasa ramani yetu kwa wazee wa kanisa walivyofanya survey, tutatoka tutaelekea, tutapita na barabara hii, tutakuja pale, tutapita, tutarudi JJ, tutatokea hapa tukiingia kanisani. Hatutapita hivi kama tulivyozoea, tutapita hivi. Na maandamano yatatanguliwa na mzee wa kanisa, kiongozi mwenye sura mbili au tatu kama kamanda, na wanajijua ni William Makali na Paul Samuel pamoja na mzee Machaku, alafu na kamanda wa ukweli ukweli, Kamanda Masanduku. Kamanda Masanduku yeye kazi yake ni kuhakikisha watu wanapita salama, kama kuna mwingiliano wa magari na nini ya watu wapite salama. Na tukifika barabarani kule ambako kuna magari na nini, tutatembea pembezoni ili kuacha wenzetu nao wafanye nini. Lakini ili tuimbe na tusitawanyike, kama barabara ingekuwa inafaa tungekuwa na mistari mitatu ili tusiende mbali zaidi, hata tukiimba hatusikiki. Lakini sasa kwa sababu ya hali ilivyo, tutakuwa na mistari miwili, ila msiachiane mbali, ili wenzetu wanaopiga zile band na nini nini, watu wa tarumbeta, basi wanapoenda iwe rahisi, tusiwakimbize. Na hao wazee wa kanisa watakuwa mbele na tarumbeta watawafuata, na kisha waumini wote wote, halafu kwaya na wachungaji watakuwa wa mwisho. Ushiriki wa maandamano hayo ni kuimba. Na nyie watu wa matarumbeta, pigeni nyimbo za shangwe. Msipige kilio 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 kilio. Pigeni nyimbo za shangwe. Kila mtu anasema umwema. Yesu ndiye mfalme mkuu, kama hii tuliyoimba. Haleluya, haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Bwana ametamalaki, hakuna aliye kama wewe. Tutakuwa tumekaribia kumaliza maandamano. Msitupigie njia ya kwenda mbinguni ni majaribu, ni siku ya shangwe. Mambo yanayotakiwa yafanyike kwa uhakika na mara kwa mara ni vigelegele kwa mama wote. Hebu testini tuone. Hivi mna testi mitambo kama watoto wa kanisa la Ifakara mjini au mna testi kama mko Kiswabu? Testini kwanza, testini tusikie. Alafu shida ninayoiona, wamama wote wakikaa upande huu wanajisahau na waona kabisa wapigi kigelegele, sijui tuwajumlisheje nyinyi. Haya, wababa wote testini mitambo, wababa testini mitambo. Wababa sasa, wababa hawajuagi upande wao, lakini basi tuimbe. Lakini jambo la pili, shiriki vizuri kwenye kuimba, toa sauti. Tusiache bendi tu anapiga alafu sisi ni kama hatuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo sasa mtulie, tuombe. Na wakati tunaomba, inua matawi yako yaelekeze madhabahuni. Na watumishi wa Bwana, tugeukie madhabahu. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, ubariki matawi haya ya mitende, utujalie kushangilia mwana wako Yesu Kristo kuwa ni mfalme na kumkiri siku zote kuwa ni mwokozi wetu, na kwa yeye Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa wale ambao mlikuwa ibada ya kwanza, pokea.
Ni baraka ya Mungu ni nyote mnaompenda Mungu na kumtumikia.
Amen.
Bwana Mungu awabariki na kuwalinda.
Amen.
Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, ninyi mnaomaliza ibada ya kwanza mtaenenda baada ya maandamano nyumbani kwa amani na kulianza juma takatifu kwa amani. Na ninyi tutakaoendelea na ibada ya pili mtabaki kanisani kwa amani. Tarumbeta mko tayari? Tarumbeta mko tayari? Testini tuone. Tarumbeta mko tayari? Yaani tarumbeta wakati tunabariki nyie, kumbe hamjabarikiwa. Nyie tarumbeta. Testini, mlikuwa wapi? Ingieni huku kanisani tuwabariki. Nasikia mnaogopa kuingia kanisani, ingieni. Wapeni nafasi waingie. Na leo mmejitahidi. Kwanza leo wamependeza, wapigieni makofi. Na nimesema hivi, kama mlikuwa mnanisikia, msipige nyimbo za kilio. Hii ni ibada ya shangwe. Msipige kilio kilio, tamlilia nani? Pigeni Yesu ndiye mfalme mkuu. Pigeni Bwana ametamalaki, hakuna kama yeye. Haya basi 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 basi. Hapo ni msalaba wa Yesu. Sasa leo hatuimbi msalaba, sio mateso. Tunaimba nyimbo za shangwe zinazomuonyesha Yesu ni mfalme. Kama Bwana ametamalaki, hakuna aliye kama yeye. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hizo ni za shangwe. Haya, wazee wa kanisa, twendeni. Twendeni. Tunapita pale mlangoni, tuna
Hapo msiruke, wewe kanyaga tu maji.
Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Nyie mbona muimbi? Mna shida gani?
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe,
Ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Akiwa enzini.
Hamna vibe huko, hamna vibe.
Nasema haleluya. Kanisa, haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Basi ninaomba tuketi. Kwaya Yerusalemu tupatie wimbo wakati watu wanajiseti kwenye nafasi zao, na nimwombe mzee wa kanisa Sambala uende kwa wahasibu uchukue 50,000 na uwape ndugu zetu hawa, ili kama wanasali na sisi waendelee, na kama wanaenda lakini sisi tunawakaribisha wasali na sisi. Uende kwa wahasibu ofisini, watakusaidia ili tuwe huru. Kwaya Yerusalemu, karibuni kwa wimbo.